Ni kuhusiana na masala ya kujilipua. Masala ya kujilipua ni jambo ambalo ni haramu katika Uislamu. Wamestadili baadhi ya kama hawa ambao wana fikra za Al-Shabaab na fikra za Al-Qaeda, Daesh, Boko Haram na wengineo kwamba inafaa yani mtu kuvaa mathalan mkanda, yani bomu mathalan akalivaa, ikawa kuna sehemu ambapo kuna makafiri mathalan, au kafiri amepanda basi fulani, mtu akajilipua ndani yake ndani ya basi hilo. Wakastadili hii kisa cha huyu ghulam. Haya maelezo ameelezea Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, akasema kwamba hii kisa wala sio hujja, sio hujja mtu kujilipua, bali mtu kujilipua ni kabira min kabairi adh-dhunub, haifai mtu kujiua, bali ni katika mambo ambayo yanamfanya mtu akae motoni muda mrefu. Ni mambo ambayo ni katika mambo ambayo yanaweza kumfanya mtu akae motoni muda mrefu, yani masala ya kujilipua. Na akawa ameelezea masala ya Palestina, akatolea mfano wa Palestina, akasema unakuta kule Palestina Mpalestina mmoja kwa mfano anaweza akaingia sehemu akajilipua akamuua Myahudi, akaoa mathalan Myahudi 10 au Myahudi mmoja au Mayahudi 6, lakini wao wakija wanaua Waislamu au Wapalestina wangapi? 100. Wanaua Wapalestina 1000, yani mtu mmoja wanaua Waislamu kama 1000 au 100. Sasa hakuna maslahi hata ambayo yanapatikana katika hilo. Sisi tumefahamiana hapo. Tofauti na huyu kijana. Jambo la kwanza, kijana yeye hakujiua. Yeye kaonyesha jambo ambalo lina maslahi ndani yake, kwamba ukifanya hivi, ukitamka maneno haya ambayo yatawafahamisha watu kwamba Allah ni mmoja, naona hapo, na watu watakuwa na iman wengi, na anawaondoa katika ibadatul asnam, litakuwa na maslahi kuliko kubakia mimi. Na kweli akalifanya likafanikiwa. Tofauti na wewe, wewe ukienda ukimuua kafiri mmoja, jambo la kwanza wanauchukia Uislamu, wanaona kama ni dini ambayo ya uaua. Lakini jambo la pili, tumefahamiana hapo, madhara yanawarudia Waislamu yanakuwa ni makubwa, kwamba wewe umemuua mmoja au 10 au 100, lakini wameua Waislamu 100,000 au 10,000 au 1,000. Kwa hiyo madhara yanayopatikana ni makubwa. Kwa hii dalili, hii hadithi sio dalili kuhusiana na kufaa mtu kujilipua. Haifai mtu kujiua mwenyewe, haifai, haifai kabisa. Hata kama mtu akiwa katika maadui, maadui wakawa wamempiga mishari, wamemjeruhi, wamefanya, akawa anasikia yale maumivu ya vidonda, haifai yeye kujiua ili kuepukana na yale maumivu, haifai. Kama yule mtu mmoja yule ambaye siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, alikuwa anapigana kweli kweli, Mtume akamwambia huwa finnar, akamwambia huyu ni motoni. Yule sahaba akafuatilia kwamba itakuwaje, itakuwaje huyu mtu katika amalul khair anapigana, anafanya kadha na kadha, alafu Mtume anasema huwa finnar. Kumbe yule mtu baada ya kupigana kilichotokea ni nini ya ikhwata? Kilichokuja kutokea, wale makafiri wakamzunguka, huyu akamkata na kisu, huyu akamkata na panga, huyu akafanya yale majeraha yakawa mwingi katika mwili wake, akawa maumivu ni mengi katika mwili wake, akashika mkuki wake au panga lake akajiua mwenyewe, akajiua mwenyewe. Kule kujiua ndo Mtume akasema huwa fi madha, huwa fi nar. Kujiua haifai, la yajuz, haifai mtu kujiua mwenyewe. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuhusiana na huyu mnaswara ambaye alikuwa anawasomesha dini ya Allah tabaraka wa taala, na hii inaonyesha kwamba ulikuwa ni kabla ya unaswara kufanyaje, kubadilika, kwa sababu mpaka anakuja Mtume sallallahu alaihi wasallama tayari ile dini aliyokuja nayo Isa ibn Maryam tayari washaibadilisha, washasema kwamba Isa ni ibnullah. Na ndio siku moja walikuja manaswara kutoka maeneo ya Najran, walikuja naswara Najran, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, ya Muhammad, nahnu aslamna qablak, ewe Muhammad, sisi tumesilimu kabla yako.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, yamna'ukumul islamu qaulukum inna Isa ibnullah, inakuzuieni au inna almasiha ibn Allah, inakuzuieni kuwa Waislamu kauli yenu kama Masihi Isa ibn Maryam kama ni mtoto wa Allah, hiyo inakuzuieni kuwa nyinyi Waislamu, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala hana mtoto, hana mwenza Allah tabaraka wa ta'ala. Sisi tumeelewana ikhwata? Yeye Allah hana, kwa hiyo hilo ndio linakuzuieni kuwa Waislamu, kwa hiyo nyinyi sio Waislamu. Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba huyu arrahib alikuwa katika ule unaswara ambao ulikuwa ni dini aliyokuja nayo Isa ibn Maryam kabla ya kubadilika. Ilikuwa ni dini ya Isa ibn Maryam kabla ya kubadilika ya ikhwata. Jambo la pili ni masala ya dua. Je, inafaa kuomba dua kuenda kwa Mkristo? Je, inafaa kwenda kwa Mkristo ukamuomba akuombee dua, kwamba nakuomba yani uniombee dua? Yani wewe ni Muislamu unaenda kwa Mkristo, kwa askofu, kwa padri, kwa mchungaji, kwamba naomba niombee dua. Je, hiyo inafaa? Aljawabu la, haifai. Haifai kwenda kwa mchungaji au kwa askofu au kwa padri au kwa ma ila dhalika kwenda akuombee dua. Na haya masala imekuwa ni fitna sana kwa dada zetu na mama zetu, wanaenda kuombewa. Unakuta sehemu kuna askofu au padri au kadha, na wengine wale manabii wa uongo, mtu eti aomba, wale wanaenda kuombewa. Hii haifai, ni haramu. Naona hii dua ni ibada, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Lakini jambo la pili, huyu anakuombea kwa nani? Huyu anaenda kuombea kwa nani? Akuombee kwa Isa, ambapo anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo dua yenyewe ni shirki. Hiyo dua yenyewe ni shirki, haifai. Kwa hiyo haifai. Kwa wewe kwenda kule, kwenda kumwambia Mkristo akuombee dua kwamba naomba niombee, au askofu au ma ila dhalika, haina tofauti kama kwenda kwa mganga pia. Kwa sababu yeye akikuombea atakuombea kwa Yesu Kristo. Atakuombea kwa jina, kwa nini? Kwa Yesu Kristo, si ndio maana yake hiyo? Ambao yeye Yesu unaitakidi kwamba ni nabii na unaitakidi kwamba anayeomba ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala peke yake. Sasa hii ni jambo ambalo tunatakiwa tuwatadhaishe dada zetu, tuwatadhaishe mama zetu, wajue kwamba wanapokwenda kule wanakuwa wameenda kuombewa kwa kiumbe, sio kuombewa kwa Allah alladhi fi samaa. Ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo haifai kuomba isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qul inna salati, sema hakika sala yangu, kwa maana swala ambao unaiswali na swala ambao unaiomba, kwa maana swala kwa maana ya dua, dua unayoiomba iwe ni swala au iwe ni dua, wa nusuki, na ibada yangu kwa ujumla, na kuchinja kwangu, wa mahyai, na maisha yangu yote, wa mamati, na mauti yangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, mola wa ulimwengu, la sharika la, hana mshirika. Kwa haifai ya ikhwata mtu kuomba kwenda kuombewa kwa nani? Kwenda kumuomba askofu au padi au kadha akuombee. Lakini lau kama yeye mwenyewe atajua hali yake, sema ngoja nimuombee, hiyo ni yake, lakini sio wewe kwenda kumuomba. Tunachozungumza sio wewe mwenyewe, sio yeye kukaa akasema ngoja nimuombee fulani. Hatuzungumzii hivyo. Tunazungumzia wewe kwenda kumuomba akuombee. Hiyo haifai. Kwa nini? Kwa sababu wewe ibada yake anayoifanya huyu mnaswara, wewe unaiona kama ni ibada ya shirki, ni ibada ambayo haifai, ni ibada ambayo ni batil. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kuna masala. Je, halil yahudu wan nasara kuffar? Je, mayahudi na manasara ni makafiri? Kuna maneno ambayo yanakuwa yanaletwa hasa hasa na wale mailmania. Kuna watu ambao hawaitakidi dini, hawamuitakidi Allah subhanahu wa ta'ala, wanataka tuishi kisekula.
Unaona hapo? Sasa katika ile masala ya takrib, yani katika zile hatua hatua zao, wao wanataka wajalie kwamba hawa Mayahudi na Manaswara sio makafiri. Sasa kama sio makafiri ni nani? Yani Mayahudi na Manaswara wakisema kwamba sio makafiri ni akina nani? Mayahudi na Manaswara ya ikhwata ni nini? Ni kuffar. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani samahum kuffara. Allah katika Qur'ani amewaita kwamba wao ni nani? Amewaita kwamba wao ni makafiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an Mayahudi na Manaswara amewaita kwamba ni makafiri. Ndivyo alivyowaita katika aya mukhtalifa. Miongoni mwa hizo kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ya ahla alkitab, enyi watu wa kitabu. Ahlul kitab ni akina nani? Ni alyahudu wan nasara. Ahlul kitab ni mayahudi na manasara. Allah akamwambia, lima takfuruna bi ayati llah, kwa nini mnazikufuru aya za Allah, wa antum tashhadun, hali ya kuwa nyinyi mnashuhudia kwenye Taurati na kwenye Injili zimekuja sifa za Mtume Muhammad sallama. Sasa kwa nini mnakataa aya za Allah na mnakataa utume wa Allah subhanahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hali ya kuwa mnashuhudia? Allah akamwambia lima takfurun, kwa nini mnakufuru? Na akatumia sigha ya fi'l al-mudari', lianna fi'l al-mudari' yufidu madha? Al-hal wal-istiqbal, tajaddud al-hal. Kwa nini kila tunavyoendelea mnazidi kumkufuru nani? Mnazidi kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tumefahamiana hapo? Aiywa. Na pia katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, qul ya ahla alkitab lima takfuruna bi ayati llahi wallahu shahidun ala ma ta'malun. Sema ewe Muhammad, waambie hawa ahlul kitab ambao ni Mayahudi na Manaswara, kwa nini mnamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, mnazikufuru aya za Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah anayashuhudia yale mnayoyafanya. Huu kafiri mnaoufanya Allah anaushuhudia. Wa qala ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema pia, lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitab, hawakuwa wale ambao wamekufuru katika ahli alkitab. Kwa maana ahli alkitab alyahud wan nasara kafaru, wamekufuru. Wamekufuru nini? Wamekufuru kwa kukataa da'wa ya nani? Da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni kufar. Pia wal mushrikin, na washirikina, munfakin hatta ta'tiyahum albayina, wamekuwa ni wenye kuacha mpaka iwajie bayina ya wazi. Na huko akaendelea katika mtiririko wa aya, rasulu min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima, akaendelea wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Bayina imewajia toka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaikataa, faswaru madha? Faswaru kufaran, wakawa wao ni makafiri. Kwa hiyo wao ni makafiri. Kwa hiyo kila aliyeacha dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaikataa anakuwa ni nani? Anakuwa ni kafir. Wa kullu man ja'ala lillahi waladan, na kila mwenye kumfanyia Allah mtoto, kila mwenye kumfanyia Allah mtoto akasema Allah ana mtoto, au sharikan, au akamfanyia Allah mshirika, kwamba Allah anashirikiana na kitu fulani katika uungu wake, katika ibada zake, fa huwa mushrikun kafir, huyu anakuwa ni mshirikina na anakuwa ni kafir. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad kafara alladhina qalu inna Allah huwa al-masih ibn Maryam, wamekufuru wale ambao wamesema hakika Allah ni Masih ibn Maryam. Yani Masih ibn Maryam wamemuita ni nani? Ni Allah. Hao wamekuwa ni kufar. Na ni akina nani ambao wanasema kwamba Isa ibn Maryam ni Allah, ni Mola? Ni Wakristo, ni Manaswara. Kwa wao ni makafiri, wao ni kufar. Yani hamna masala ya kusema kwamba yani wao ni kadha na kadha, ni hapana, wao ni makafiri, ndivyo wanavyoitwa. Yani Qur'ani imewaita kwamba wao ni kufar, kwamba wao ni makafiri. Na sisi Waislamu ambao ni wafuasi wa Qur'an, ni wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunachukua dini kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, nusamihim kuffara, tunawaita kwamba wao ni makafiri. Na vile vile Mayahudi wamekuwa ni kufar. Kwa nini wamesemaje? Wamesema Uzair ibn Allah, wamesema Uzair ni ibn Allah, wamesema Uzair ibn Allah, Uzair ni ibn Allah, kwa maana wao pia ni makafiri.
Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema kuhusiana na makafiri wale Wakristo au Manaswara ambao wanaabudu miungu watatu. Naona wanamwabudu Mungu ambaye ni Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tumefahamiana hapo? Aiywa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Na wamekufuru wale ambao wamesema hakika Allah ni mmoja katika miungu wangapi? Miungu watatu. Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala samahum kufara, amewaita kwamba wao ni makafiri. Kwa hiyo kuwaita wao makafiri, unaona, kusema kwamba wao ni makafiri, hili ni jambo ambalo limekuja katika Qur'ani. Kusema kwamba Mayahudi na Manaswara kwamba wao ni makafiri, hili ni jambo ambalo limekuja katika Qur'ani, wala halina shaka, na sisi tunalisema kama ilivyokuja katika Qur'ani. Ama baadhi ya maeneo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaita kwamba wao ni Banu Israil, ya Bani Israila, ambaye ameita Mayahudi, ambao ameita ya Ahlul Kitab, ambao ameita kwamba Nasara. Hayo maeneo Allah kawaita hivyo, na maeneo mengine kabainisha kwamba hao Mayahudi na hao Manaswara kwamba ni nani? Kwamba ni makafiri, liannahum kafaru billahi wa rasulihi, kwa sababu wao wamekufuru Allah na mtume wake. Kwa hiyo mtu haifai mtu kuzifanyia kazi aya na kazi yake nyingine. Huko mtu Allah kawaida kwamba Banu Israila, na Banu Israila ni watoto wa Yaqub. Banu Israila ni watoto wa Yaqub. Na pale alipowaita Banu Israila, Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anawakumbusha vile vitendo ambavyo vilifanywa na Banu Israila kabla. Na hilo haliondoi kwamba wao ni kufaru, kwamba wao ni makafiri. Wao wataendelea kubaki ni makafiri. Huko waita Banu Israil, na huko waita kwamba ni Mayahudi, na huko waita kwamba ni Manaswara, na huko waita vingine, na huko waita kwamba ni Ahlul Kitab, na sehemu nyingine kabainisha kama wao ni nani, kwamba wao ni makafiri. Kwa hiyo huko waita kawaida na huko waita kwa kutaja zile sifa zilizokuwa nazo, na miongoni mwa sifa zao kwamba wao ni al-kuffar, kwamba ni makafiri. Tufanye subra ili nimalizie hii fasl. Raitum kaifa ya ikhwa? Naam. Wa nahnu fi babi as-sabr. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo tufanye subra katika hili ili nimalize, kwa sababu maneno yanafungamana. Kwa hiyo kuwa wao ni makafiri Mayahudi na kuwa wao Wakristo au Manaswara, kwamba Qur'an imewaita makafiri na sisi Waislamu tunawaita kwamba wao ni makafiri kwa sababu hawajamwamini Allah na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hilo halimaanishi kwamba tunaishi nao kwa uadui. Haimaanishi hivyo. Haimaanishi kwamba, yani kwa maana mtu anaweza kusema kwamba ukiwaita makafiri ina maana kwamba sasa tunapigana nao. Yaani wao ni makafiri, lakini haimaanishi kwamba tutaishi nao kwa uadui peke yake. Hapana. Tunaweza kuwa tunaishi nao kwa uadui, na inawezekana tukawa tunaishi nao kwa amani. Tumefahamiana hapo? Yaani zote hali hizi mbili zinaweza kutokea. Mfano wa hili ni kama ilivyokuwa katika nchi nyingine za kikafiri. Unakuta nchi fulani ya kikafiri mafungamano yake na nchi nyingine ya kikafiri sio amani. Yaani zipo nchi za kikafiri, hii ni nchi ya kikafiri na hii nchi nyingine ni nchi ya kikafiri, lakini mafungamano yake sio amani. Mafungamano yake ni nini? Uadui na vita. Na hii liko wazi. Liko wazi. Urusi anapigana na nani? Na Ukraine. Si ndio maana yake hiyo? Je, zote hizi ni nchi za Kiislamu? Abadan, hizi ni zote nchi za kikafiri. Kwa maana mafungamano yao kwa sasa ni mafungamano ya vita, sio mafungamano ya nini? Ya amani. Na vile vile Waislamu hivyo hivyo. Kuna kipindi Waislamu wanaweza wakawa wanaamiliana au wanaishi na makafiri kwa amani, na inawezekana wakawa wanaishi kwa nini? Kwa uadui, kwa muamala wa vita. Na kwa hilo ikawa maulama wamegawanya makafiri katika sampuli nne. Sampuli ya kwanza ni adhimmiyu, ni yule kafiri anaishi katika nchi ya Kiislamu, ni nchi yake. Yani Uislamu umetawala, mtawala ni wa Kiislamu na yeye anaishi humo humo. Je, ataishi kwamba anapigwa kwa uadui? Abadan. Ataishi hali ya kuwa ni multazim, atakuwa ni mwenye kulazimiana sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Atapigwa, hatopigwa, atauawa, hatauawa, itachukuliwa mali yake? Abadan, haitochukua mali yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamuelezea kafiri wa sampuli hii akasema, qatilul ladhina la yu'minuna billah, waueni wale ambao hawamwamini Allah, wala bil yawmil akhir, na wala hawaamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, na wala hawayaharamishi yale aliyoharamisha Allah na mtume wake, wala yadinuna dina alhaq, na wala hawaiabudu dini ya haki, min alladhina utul kitab, katika wale waliopewa kitabu, yani katika Mayahudi na Manaswara, hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum saghirun, mpaka watoe jizya kwa mikono yao hali ya kuwa ni madhalili. Hawa ni makafiri ambao wanaishi katika nchi ya Kiislamu chini ya utawala wa Kiislamu. Wataishi kwa kutoa jizya, na jizya ataikadiria mtawala. Kwa hiyo wataishi kwa kufuata sheria za Kiislamu pale pale, lakini wanabakia katika dini yao, ima ya Uyahudi au ya Unaswara. Hakuna mtu atakayechukua mali yao, hakuna mtu atakayemwaga damu zao, wataishi hivyo hivyo. Na maulama wakaandika ahkamu ahli dhimma, ahkam ambazo zinahusiana na Wakristo au makafiri ambao wanaishi katika nchi za Kiislamu, wataishi vipi? Waislamu wataishi nao vipi? Akaandika al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala ahkamu ahli dhimma, kitabu mujallad, anaelezea namna ya kuishi nao, kwamba tutaishi nao vipi, na kwamba mali zao hazichukuliwi, damu zao hazimwagi, wanaishi kwa amani na Waislamu. Huyu ni kafiri sampuli ya kwanza. Sampuli ya pili ni al-muahad, ni kafiri ambaye anaishi na Waislamu kwa amani, yani kafiri ambaye mafungamano yake na Waislamu ni amani, yani kwa maana Waislamu wakakaa na makafiri, ima Mayahudi au Wakristo, wakakaa wakasema, jamani, tukubaliane sisi tuishi kwa amani, tusipigane. Hiyo inafaa. Alhudna, as-sulh, tunaweka sulhu, tunaweka makubaliano kwamba jamani tusipigane. Na haya masala Mtume aliyafanya hii sulhu, alikaa akakubaliana na Mayahudi wa Madina kwamba tuishi tusipigane. Akakaa akakubaliana na washirikina wa Makka kwamba tusipigane. Akakubaliana na Bani Mudlaj kwamba tusipigane. Kwa maana mnakaa mnaishi kwa amani, mafungamano yenu na wao ni amani, au mafungamano yetu sisi Waislamu na wao makafiri ni amani, wawe ni Wakristo, wawe ni Manaswara, wawe ni nani, ni amani, tunaishi kwa amani. Ni makafiri au sio makafiri? Ni makafiri, lakini tunaishi nao kwa nini? Tunaishi nao kwa amani, hatupigani nao, hatuchukui mali zao, hatutowadharau, hawatotudharau, tunaishi kwa amani. Na wala haitofaa kwa Muislamu yoyote kuichangua hiyo amani na kuiharibu hayo mafungamano na huo mkataba na hayo makubaliano ya amani ambayo yamewekwa, haitoruhusiwa na wala haitokubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema famastaqamu lakum fastaqimu lahum, madamu wao wamekunyokeeni katika amani, kwamba wanataka amani na nyinyi muishi kwa amani, na nyinyi wanyokeeni, msiharibu. Kwa hiyo haitofaa kuharibu amani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akalikokoteza hile kwamba haifai kumwaga damu zao hao Wakristo na Mayahudi na makafiri wote washirikina ambao tunaishi nao kwa amani, tuna makubaliano ya amani. Mtume akasema man qatala muahadan, mwenye kumuua kafiri ambaye tuna makubaliano naye ya amani, ya kuishi naye kwa amani, au intaqasahu, au akamdharau, au akhadha minhu malan, au akachukua mali yake biduni tibi nafsihi, bila ya kutaka yeye mwenyewe, ima kwa kuuza au kwa hadia au kwa zawadi, akaichukua mali akaipora mali yake, lam yari riha aljanna, hatopata harufu ya pepo. Wa fi riwaya fa ana hajijuhu yawm alqiyama, mimi nitakuwa khasimu yake siku ya kiyama. Kwa huyu ni kafiri ambaye sisi tumeweka naye mkataba, tumekubaliana kwamba tuishi kwa amani. Kwa huyu tutaishi naye kwa amani, lakini hatutamuita kwamba Haitotuzuia kwamba yeye ni kafiri. Yeye ni kafiri, lakini inafaa kuishi naye kwa amani bila mapigano na tukaishi katika hayo makubaliano. Kafiri watatu ni almustaman. Almustaman ni yule kafiri aliyetoka katika nchi ambayo mafungamano yetu na wao ni vita. Mafungamano yetu na wao ni vita. Hatuna mafungamano na wala hatuna makubaliano ya amani. Bali tuna makubaliano ya nini? Ya vita. Lakini kuna mtu katoka, mwananchi wao katoka, akamkamata mmoja katika sisi, akasema mimi nakuomba unipe amani, unipe himaya, unilinde, mimi niingie kwenye nchi yenu ya Kiislamu nifanye kazi. Ikiwa kafiri wa sampuli hiyo amefanywa hivyo, akapewa amani na mtu yoyote, hata kama ni mwanamke, itafaa na haitofaa kwa baki ya Waislamu kuiharibu hiyo amani na hayo makubaliano yake na yule. Kwa hiyo Muislamu mmoja akimpa amani, na sisi wote tunampa nini? Tunampa amani, anaingia anafanya kazi au anasoma au maila dhalika, akimaliza anarudi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa in ahadun minal mushrikina istajarak, ikiwa yeyote katika washirikina atakuomba himaya, atakuomba amani, aingie katika nchi yako, nchi ya Makka, aingie katika nchi ya Madina, Makka hapana, aingie katika mji wa Madina. Wa in ahadun minal mushrikina istajarak, ikiwa yeyote katika washirikina amekuomba aingie katika mji wa Kiislamu, akakuomba amani aingie katika mji wa Kiislamu, faajirhu, basi mpe amani aingie, hatta yasma'a kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ataingia, atafanya kazi zake, atafanya kadha kadha, kisha miongoni mwa faida atasikia watu wanasoma Qur'ani, atasikia watu wanasoma, atasikiza sunna, atasikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akitaka kuondoka kurudi katika nchi yake, thumma ablighuhu ma'amana, akitaka kurudi mfikishe sehemu ya amani, mpeleke umfikishe katika eneo ambalo unajua atafika katika nchi yake akiwa amesalimika, akiwa na amani. Kwa sababu inawezekana ukamwachia akatukia mtu akamuona akasema, ah, huyu si ni kafiri aliyetoka katika nchi ambayo inatupiga vita, akamuua. Kwa hiyo wewe mpeleke umfikishe katika eneo ambalo unajua kwamba atafika hali ya kuwa ana amani. Huyu anaitwa mustaman. Wa min dhalikum, na katika hiyo imekuja baadhi ya athar, anna as-sahabata ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, kwamba masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah waridhie, kanu la yaqtuluna tujara al-mushrikin, walikuwa hawawaui wafanyabiashara wa kishirikina. Wafanyabiashara walikuwa wanakuja kutoka Sham huko, kutoka maeneo wapi huko. Wafanyabiashara wa kishirikina wanaingia Madina, wanafanya biashara katika soko la Madina, wanaondoka. Wa min dhalikum, kumbukeni kile kisa ambacho tumekisoma, kisa cha Ka'b ibn Malik, yule aliyemletea barua Ka'b ibn Malik, yule alikuwa Muislamu, alikuwa mshirikina, kana mushrikan, ameingia kufanya biashara kwenye soko la Madina, amefanya biashara, akaleta ile barua kutoka kwa yule mfalme. Hal qataluhu? Hawajamua. Wa min dhalik, na katika hilo pia wanaingia rusulul muluk, wanaingia rusulul muluk, wale wajumbe wanaotumwa na watawala na wafalme na marais. Zinaingia hizi balozi, zinaingia hizi balozi Sheikh. Hawa mabalozi wanakuwa wamebeba ujumbe kutoka katika nchi zao, wanaoleta katika nchi, wanakuwa wanawakilisha nchi zao. Wote hawa rusulul muluk haifai kuwaua. Na hilo siku moja wale Banu Hanifa akina Musaylimatul Kadhab walipomtuma Thumama ibn Uthal na mwinginewe, wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ule ujumbe wa Bani Hanifa wa ahlu Yamama. Wamekuja wamebeba ule ujumbe, wamefika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawauliza wale wajumbe wale, akasema atu'minani anni rasulullah? Anawauliza wale watu waliotoka kwa Musaylimatul Kadhab, hivi nyie mnaniamini mimi, yani mimi Muhammad, kwamba ni mtume wa Allah? Wale wakina Thumama au kipindi hicho Thumama bado hajaslimu, Thumama ibn Uthal alikuwa bado hajaslimu, wamemtuma ni mjumbe, ametoka huko kwa Bani Hanifa ambao wao wanaamini kwamba Musailima ni nani? Ni mtume. Tumefahamiana hapo?
Sasa wametuma ujumbe wanaoleta, mtume anauliza, hivi nyie mnaniamini kwamba mimi ni mtume wa Allah? Wale wakasema hapana, sisi hatukuamini. Mtume akasema law kuntu qatila rasula, lau kama mimi ningekuwa namuua mjumbe, la darabtu anaqakuma, basi ningepiga shingo zenu, ningekuueni. Lakini mimi siui, siumui mjumbe ambaye aliyetumwa. Kwa hiyo zile balozi ambazo zinakuwa katika nchi zetu au katika nchi za Kiislamu haifai, kwa sababu wale wanahesabika ni rusulu madha, rusulul muluk, haifai kuwagusa. Na wale wanakuwa na amana na amani ya mtawala, anakuwa amewapa amani. Kwa hiyo inabidi kila mmoja awape amani. Kwa hiyo hii ni sampuli ya tatu ya al-kufar. Sampuli ya nne ni al-muharib al-harbiyu, ni yule kafiri ambaye ni harbi, ambaye mafungamano yetu sisi Waislamu na wao makafiri ni vita, ni wadui. Hao ndio makafiri pekee ambao sisi tunaruhusiwa kupigana nao. Yani zikia zile aya uqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum au haythu thaqiftumuhum, zinatuambia kwamba tuwaue makafiri ambao ni harbi. Umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, ni wale makafiri ambao ni harbi. Kwa nini? Kwa sababu hizi ayati na ahadithi zimewaondoa sampuli tatu, na wale ambao wanaingia katika hizi sampuli zimemuondoa huyu adhimmi, kafiri ambaye ni dhimmi, ambaye anaishi chini ya utawala wa Kiislamu, anatoa jizya. Zimemuondoa mustaman, kafiri aliyetoka katika nchi ya kikafiri huko akaingia kwenye nchi ya Kiislamu, jamani nipeni amani nifanye kazi humo, hapigwi huyo. Zimeondoa wafanya biashara wa kishirikina ambao wanakuja kufanya biashara katika nchi za Kiislamu, hawauawi na mali yao haichukuliwi. Zimeondoa rusulul muluk, wale wajumbe wa mitume wameingia mpaka mabalozi wa maila dhalika, hawauawi. Zimeondoa hizi nani, kuna hadithi ambazo zimeondoa mpaka maaskofu, mpaka mapadri. Hadithi nyingine zimeondoa mpaka wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa akituma jeshi anaambia wala taqtulul ruhban, na wala msiwaue watawa, yani kwa maana kama maaskofu au wale rijalul kanais, wale watu walioko makanisani, wala ashaba sawami, wala msiwaue watu ambao katika mahekalu. Mahekalu ni wale viongozi wa nini, wa Mayahudi, na wale waumini wa Mayahudi ndio wanasali katika mahekalu. Yani hekalu ni msikiti wa Mayahudi wanavyoita kwa Kiswahili. Na maruhuban ni hao viongozi wa nini, wa makanisa, kwamba msiwaue. Akasema fada'uhum wa sha'nahum, waacheni na jambo lao. Ni wakati gani wanauawa? Ikiwa wao wako katika viwanja vya nini, vya mapambano, wanashauriana kwa lengo la mapambano, hapo sawa. Lakini wao wamejifungia kwenye makanisa yao, wanafanya ibada zao wao wenyewe, wamejifungia kwenye mahekalu yao, haifai kuwaua. Hiyo ndio hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama haifai. Hapo ndio inatoka ile shubha ya masala ya kulipua nani makanisa, kwamba kanisa fulani limepulipwa, Allahu akbar. Haipo hiyo. Hiyo haipo baba. Hiyo inaenda kinyume na nini? Na hadi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tofauti na ile mkaenda kuwalingania wote wakabadilika, askofu akabadilika, si nani, wote wakabadilika, wakalibadilisha kanisa lao kuwa ni nini? Kuwa ni msikiti. Hilo ni jambo lingine. Tunazungumzia wao wamejificha kwenye makanisa. Hawataki hiyo jihadi yako na mapigano yako, wewe pita pembeni. Lakini wao kwenye makanisa wanasema kwamba msiwaue. Mtume akataza kuwaua wanawake. Utakuta wa sasa hawa nani, Al-Shabaab, Al-Qaida, Daesh na kadha na kadha, wao wakija wanaweza kalipua kanisa, na wao ingawa wamezidi zaidi, wameongeza zaidi, anaweza kalipua hata msikiti. Hawa wameondoa, yani wameendelea zaidi hawa. Tumefahamiana hapo? Hawa Al-Shabaab, Al-Qaida na Al-Boko Haram na hawa wameendelea zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea wala rajulun fan, wala mtu mgonjwa, almurla, haifai kuua wagonjwa. Utakuta umelipua hospitali. Mtume amekataza. Wewe unalipua jengo la hospitali, alghalib hospitalini kunakuwa na nani? Kunakuwa na wagonjwa. Hospitali haijajengwa kwa lengo la kucheza mpira. Hii ni kuonyesha kwamba wao wameenda kombo na Uislamu, wameenda kinyume na Uislamu. Kwa hiyo ikhwata, haya nimetaka niyaseme kwamba kwa mujibu wa hii hadithi, kwa sababu imekusanya arrahib, nimekusanya na vile vile da'wa za watu wale ambao wanataka takribul adyan, izdi ni mseto na Kuzikurubisha dini, wanataka waseme kwamba hawa sio makafiri kwa sababu wana kitabu, hapana, hawa ni makafiri. Lakini kuwaita makafiri haimaanishi kwamba sisi katika hali zote tunaishi nao kwa uadui. Hapana, inaweza katokea hali tukaishi nao kwa uadui, na inaweza katokea hali tukawa tunaishi nao kwa nini? Kwa amani. Na baadhi ya ahlul ilmi ukiangalia hali yetu ya sawa, kama hali yetu ya sasa, kama wanavyosema ahlul ilmi kwamba wengi katika makufari kwa sasa, wengi wako katika nini? Katika mlango wa ahadi. Wengi ni muahadun, wengi wako katika makubaliano na Waislamu kwamba waishi nao kwa amani, ndivyo hivyo. Na ndio unaona kwa sasa hivi, unaona wengi Waislamu, utakuta Muislamu ananunua kwa huko, anasafiri, anaenda katika nchi ya hapo, anaenda wa ila dhalika kwa amani, bila mapigano yoyote. Na hili swala linafaa na lina maslahi ndani yake. Almuhadanatu baina almuslimina au as-sulhu baina almuslimina wal kuffar li ajli al-amni jaizun. Hudna na sulh kwa ajili kati ya Waislamu na makafiri kwamba waishi kwa amani ni jambo ambalo linafaa katika sheria, na kwamba Waislamu wana uwezo kuishi nao kwa amani kama sisi tunavyoishi na makafiri hapa nchini. Kwa nini? Kwa amani. Tumefahamiana hapo. Wallahu ta'ala a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.